Hospitali tunapofika tumepata ajali, kuhudumiwa unaambiwa mpaka taarifa zifike kwa daktari, na sisi tukifika pale mara nyingi inakuwa ni majeruhi, tumepata ajali barabarani, taarifa zinapita katika mfumo wa kompyuta. Sasa kompyuta zinatumia muda, unaacha kuhudumiwa, unaambiwa taarifa hazijafika kwa daktari. Muda huo mgonjwa yuko majeruhi na anahitaji huduma ya kwanza. Haupati huduma mpaka taarifa zitoke kwa mpokeaji, mapokezi ziende kwa daktari. Tunapoteza ndugu zetu, tunashindwa kupata msaada katika eneo hilo. Tunaomba marekebisho yafanyike. Tunaamini mama anasikia sauti yetu, atusikilize. Tunapata majanga makubwa katika hayo maeneo.
Cha kwanza kabisa, dhamira ya serikali ni kuendeleza kutoa elimu ya usalama barabarani. Vijana wetu waendesha bodaboda, waendesha bajaji, tunapenda usalama wenu, lakini pia hata usalama wa wale ambao mnawabeba abiria na usalama wa wananchi ambao mnawapita mkiwa barabarani. Hiyo ndiyo dhamira ya kwanza ya serikali, kuzuia ajali kwa kutoa elimu ya usalama barabarani, lakini na nyinyi mkiwa washirika namba moja na watiifu namba moja. Lakini inapotokea bahati mbaya, wanasema ajali haina kinga, tukaenda kwenye vituo vyetu vya afya, hospitali za wilaya, hata hospitali za rufaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora na wakuu wa mikoa mnaonisikiliza, swala la emergency kwenye hospitali zetu ni emergency kama jina lilivyo. Anapoenda mwananchi anahitaji huduma ya haraka. Mambo ya kwanza mchakato, si jaza hapa, fanya nini, na wakati ni emergency, basi inakuwa sio emergency hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa Tabora mjini, kwa sababu changamoto imeelezwa iko hapa, lakini natoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote kusimamia vituo vyetu vya tiba, iwe ni zahanati, iwe ni kituo cha afya, iwe ni hospitali ya wilaya au hospitali za rufaa. Swala la emergency kwa wananchi ni emergency kama jina lilivyo. Unaweza ukamhudumia mgonjwa wakati utaratibu wa makaratasi yanaendelea, kwani kuna shida gani hapa? Kimbia. Kwa hiyo hayo ndiyo maelekezo ya serikali.